Rumba Fix, Elengi ya Rumba na Kate Kulo, the Queen of Rumba, Mwasi wa Ingo, Radio 47.
Hapa ndipo.
Kina cha Mahaba.
Alright, sawa. Kwa hivyo katika sehemu yetu ya Kina cha Mahaba nimesema kwamba hawa watu wawili ni watu ambao walikuwa wakipendana vizuri sana, lakini ikafika mahali mambo yakaharibika katika mahusiano, katika ndoa, jinsi tunavyosoma na kusikia vitu vingi hutokea, and it gets to a point kwamba hata mahusiano yanakuwa very violent. So nilipata ujumbe kwenye inbox yangu pale kwenye Facebook, and this lady alikuwa anasema kwamba there is a time tulikuwa tunaongea kuhusu mambo ya communication, effective communication katika nyumba, kati ya watu wawili ambao wanapendana, na kwamba effective communication inachangia pakubwa sana katika suala la intimacy. Mm? Lakini sasa mambo yakigeuka, yakibadilika, huwa yanakuwa ni mazito kabisa to an extent that kila mmoja you hurt your partner emotionally. Sasa kama ni mume wako anakuwa hurt emotionally, kama ni mke wako unamhurt emotionally, na kwa hivyo kunaanza kuwepo na pengo, kuna kuwepo na that emptiness, mwenzako ahisi kana kwamba yuko katika hayo mahusiano na isipotatuliwa kwa mapema inaendelea kabisa kabisa na hata kuanza kufikia kiwango cha watu kukua physical, to get physical. Tumeona mambo ya GBV, gender based violence, ikishamiri kabisa katika ndoa, katika familia, which is not a good thing, na sio kwa kina dada peke yao, even to men. So this lady anaitwa Mokeira, nita hide her other name, anasema kwamba yeye ndio kila kitu kwa watoto wake watatu. Ana watoto watatu wa kiume, okay? Na kwa hivyo anasema kwamba maisha yalikuwa mazuri kabisa akiwa anaishi na baba yao. Right now she's staying as a single mother kwa sababu ilibidi kwamba aondoke because the home was so toxic for her na watoto wake. Anasema maisha yalikuwa mazuri, alikuwa anapikia familia yake chakula, anawatengeneza vizuri hapa jijini Nairobi, mpaka anawapeleka shule, mume anafanya hivyo vitu kama hivyo, lakini kila kitu kimebadilika after Mokeira aliachana ama alitoka katika ndoa yake. Okay, anasema kwamba the marriage was very violent and very abusive. Okay, sasa ikawa kwamba ilizidi, huyu ndugu alipitisha kiasi, alijaribu kuvumilia huyu mrembo, lakini ilikuwa ni ngumu sana, na anytime alikuwa akijaribu kuambia mme wake kwamba watatue, ilikuwa haiwezekani. So anasema this time around, wakati huu vile ametoka katika nyumba yake, bado ule ex husband wake anaendelea kumfuata mpaka mahali ambapo wanafanya nini, wanaishi. Amemfuata na kujua wanaishi wapi. So anasema siku moja akiwa ametoka Mlolongo kuuza mboga, akaanza kutengeza dina wakiishi na watoto wao, alafu akaenda kufanya nini, kuoga. So akirudi kwenda pale katika chumba chake, amemaliza kuvalia, yule mtoto wake mdogo akaja akamwambia, "Daddy amekuja, mom, daddy is here." So akashtuka, na vile alishtuka hivyo, kumbe huyu ex husband wake alikuwa amekuja na alikuwa ameficha panga kwenye jacket yake. So this guy vile aliona mama ameshtuka, akachukua ile panga na akamwattack. So akatoka mbio na kuchomoka na kwenda. So this lady akipiga kelele, by the time neighbors wanafika, walisikia screams zake, wakamfuata, wakamshika, wakaanza kumpiga, wengine wakapigia polisi, akaja akaokolewa. Lakini huyu mama alikimbizwa hospitalini. Okay, so bahati mbaya huyu jamaa akimpiga na panga hivyo, huyu mama aliinua mkono kujikinga, na bahati mbaya vidole viwili vikatoka kwenye mkono wake wa kulia vikaanguka chini.
So this lady amepelekwa hospitalini na anasema kwamba tu mimi kwa mkono wangu wa kulia vidole viwili havipo. So that is how it is, to cut the long story short. But kitu ambacho kinaleta hapa shida ni kwamba anasema my children watched everything. Watoto wangu waliona baba akiwa ametoa panga. So hilo jambo until today, shuleni wakienda wamenyamaza, wana perform vibaya, wako tu hapo. So kumaanisha ukizungumza na mwanasaikolojia kwamba watoto walikuwa affected mentally, kwamba their mental health was affected. Na kwa hivyo inatufikisha katika suala la leo kwamba watoto hupitia mambo mengi sana katika nyumba zao. They go through a lot of traumas from home to school, leading to poor grades, withdrawal na vitu kama hivyo. Wanaanza hata kutumia mihadarati. Mimi nauliza ndugu zangu, dada zangu ambao wanasikiza kwa sasa, ambao mlipendana, mambo yakawa mazuri, sasa kitumbua kikiingia mchanga, how do you solve your issues? Je, wakati ambapo mnaingia katika fight, katika mabishano, katika tupa ni tupe yangu, do you care about your kids?